Habari ya wakati, nina somo linaloweza kukusaidia kwenye maisha. Kuna watu ambao wana uchungu na wana hasira na watu ambao wako kwenye maisha yao, kwa sababu watu wanamsema vibaya au watu wanakusema vibaya. Nataka nikukumbushe tu, watu hawatakaa kuacha kukusema vibaya, watakusema vibaya, na kila unapokuwa na hatua lazima watakusema vibaya. Kwa nini unasemwa vibaya? Ni kwa sababu uko tofauti na sisi. Kama tutafanana wote, hujatuzidi chochote, hatuwezi kukusema vibaya. Lakini kama kuna hatua uliotuzidi, tutakusema vibaya. Tena tutaanza kukuamulia na maisha yako jinsi ambavyo unatakiwa kuishi. Kuna mfano mmoja naomba niutumie hapa na nadhani unaweza kukusaidia kwa habari ya watu wanavyokusema. Kuna baba mmoja na mke wake walikuwa wanatembea wakiwa na punda, walikuwa wanasafiri wakiwa na punda. Na baba alikuwa amepanda kwenye punda na mke alikuwa anatembea kwa miguu. Watu walianza kulalamika na kusema, ona huyu baba, huu ni mfumo dume. Baba anatembeaje amepanda juu ya punda na mama anatembea kwa miguu? Baba anatembeaje amepanda juu ya punda na mama anatembea kwa miguu? Hii sio sawa, huu ni uonevu, haki za binadamu. Watu waingilie kati jamani, wanawake tunanyanyaswa. Yule baba akamwambia mke wake, mimi sipendi maneno kabisa na sitaki maneno. Mke wangu, naomba upande kwenye punda then mimi nishuke, alafu tutembee. Walipoanza kutembea, watu wakasema, dunia hii wanawake wana nguvu. Huyu mwanaume amekaliwa, huyu mwanamke ameweza kumpata huyu mwanaume. Huo uchawi alionao, huo uganga, huyo mganga aliyempata ni mganga mwenye nguvu. Haiwezekani mama amepanda punda alafu baba anatembea kwa miguu. Hicho kitu hakipo, haiwezekani. Na yale maneno yakawa yanamfikia yule mzee. Yule mzee akawa anasema, hivi hawa watu wanataka kitu gani? Akamwambia mama, shuka kwenye punda na mimi nishuke kwenye punda, tutembee. Wewe tembea kwa miguu yako na mimi nitembee kwa miguu yangu na punda atembee kwa miguu yake. Wakatembea. Walipofika mbele kidogo wakakutana na watu, wakawashangaa, wakawaangalia, wakasema dunia ya leo watu akili kichwani hakuna. Yaani watu wanapunda, wana gari, mama anatembea kwa miguu, baba anatembea kwa miguu. Hichi kitu hakiwezekani, akili hamna. Ndio hichi kweli hawa wametekeleza kama maandiko yasemavyo. Maandiko yanasema utapewa kufanana naye. Kweli hawa ni wajinga wote, wanafanana. Wana gari na wanatembea kwa miguu. Yule mzee aliposikia yale maneno akajisikia vibaya sana. Akamwambia mke wangu, hakuna shida, panda kwenye punda. Mke akapanda na mume naye akapanda. Kwa hiyo wote wakawa wamepanda kwenye punda na safari ikawa inaendelea. Wakakutana na watu wakawaangalia, wakasema, jamani, dunia hii haina huruma tena. Watu hawana huruma, haki za wanyama hazifuatwi kabisa. Yaani watu wawili wazito namna hiyo wanapanda juu ya punda mmoja. Watu wawili wazito namna hiyo wanapanda juu ya punda mmoja. Jamani, hapana, haki za wanyama ziingilie kati. Okay, ni nini utakalolifanya ambalo ni zuri kwa binadamu? Ni jambo gani utakalolifanya ambalo litamfurahisha binadamu? Nikupe somo kwenye maisha. Hakuna namna unaweza ukafanya ukamridhisha mwanadamu. Mwanadamu atazungumza, atasema, na sio atasema tu, atasema na atasema tena. Kwa hiyo kama hutaki kusemwa, umekosea dunia ya kuishi, ulitakiwa uende kwenye sayari nyingine. Lakini kama uko hapa duniani, watu watakusema. Cha msingi ni kuangalia namna unavyoishi na namna ya kuzuia maneno yasikuathiri wewe. Kwa hiyo kama unaathiriwa na maneno, jifunze kujitengeneza na ujiombee mwenyewe usiathiriwe na maneno. Jijenge kiufahamu, usiathiriwe na maneno. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urassa. Mungu akubariki sana, nikutakie muda mwema na wakati mwema.